Haya, katika sehemu yetu ya Mtoka Mbali hii leo tunamwangazia Kiraitu Murungi na shamra shamra zake na mwenzangu Ken Kamau. Tizama arifa.
Na hata wakati huu tumewashinda mbunge, tumewashinda kotini, na hata kwa hii koti wananchi tutawashinda.
Wiki hii tunakutana Mtoka Mbali Kiraitu Murungi. Kwa kweli safari yake katika siasa imekuwa ndefu sana.
Na wengine wanasema basi ni ya Kiraitu. Nataka kumweleza kwamba hii basi si yangu, basi ni yako. Kwa hivyo sema basi ni yangu.
Ameunda basi basi, lakini petroli hakuna, dereva hakuna, abiria hakuna.
Tukisema ulimi hauna mfupa, Bwana Kiraitu anaelewa hivi.
What the donors are doing is like raping a woman who is already too willing.
Maneno haya yaliwaudhi kina mama na akapata jibu.
Watu wanaanza kujiuliza kwa nini ama amelewa na power mpaka anasahau mambo mengine. Sasa tumeanza kujiuliza saa ingine kuna hizi watu wanasema sinema mbaya kama Channel O inaonekana usiku usiku. Tutajiuliza Kiraitu akija kwa TV tufunge kwanza tukiwa na wasichana wetu ama tutafanya nini?
Ikiwa hujui mbinu za kupambana na janga la ukimwi, pokea dozi kutoka mheshimiwa.
Na huyu mkutano uliamua ati wanaume ni lazima waweke safety belt na waweke speeding governor.
Na kabla nizame, mtizame Bwana Mbas akinengua kiuno chake. Akili kichwani.
Ni hiyo tu.
Ken Kamau, tumetoka mbali, KTN Wikendi.